Na si hapa Meru peke yake, na si Mount Kenya peke yake, ni Kenya yote. Watu wote wamekasirika na serikali hii ambayo inaharibu kila kitu, na wanasema ni one, wanasema ni one, wanasema ni one. Na sisi tunaona ndio tusifanye ile makosa tulifanya tena. Tunataka tuweke mtu ambaye anajulikana kwa kurekebisha, kwa kufanya kazi, ambaye alileta reforms upande wa masomo, upande wa security sector, upande wa ardhi, na si mwingine ni Dr. Fred, Dr. Fred, Dr. Fred. Na hata tukisema hivyo, hatuna tofauti yoyote na wenzetu wale wako kwa opposition. Sisi sote tunashikana pamoja ndio tuweze kutoa huyu mtu ambaye anaharibu kila kitu. Kila kitu anashika inaharibika. Sasa saa hii ameanza kuuza vitu ya Wakenya, hata Kenya Pipeline ambayo iko na security issue anataka kuuza, na tunajua wanataka kujiuzia wenyewe, si ndio? Wamekuwa wakijiuzia mashamba, sasa wameanza kuuza hata company zile ambayo hazina shida wanajiuzia. Kwa hivyo ndio tuweze kurekebisha kabisa, mambo iweze kurudi vizuri. Yule tunaona ataweza hiyo kazi ya kurekebisha ni huyu Dr. Fred Matiang'i. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Na nimesema wale wengine wote wa opposition tuko pamoja na wao na tutazungumza, lakini mazungumzo ni yale ya watu kuketi wanasikizana, sio mmoja atuambie ni hivi ama ni hivi. Hakuna mtu atatuambia ni hivi ama ni hivi. Lazima tuketi pamoja zote tuzungumze, tukubaliane, si ndio? Si ndio? Hatutaki ile fitina ya UDA iletwe kwa opposition.